Na tukiachana hayo, serikali imeanzisha utaratibu wa kupunguza msongamano katika magereza ya humu nchini, hatua inayonuiwa kuhakikisha magereza yanaafikia viwango vilivyowekwa. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi katika chuo cha mafunzo kwa maafisa wa magereza huko Ruiru, ambacho kitaandaa hafla ya kufuzu kwa makurutu wa kadet wa magereza Jumatatu tarehe 26 mwezi huu, katibu wa idara ya magereza Mary Muthoni amesema hatua hiyo pia itasaidia kudhibiti msambao wa ugonjwa wa kipindupindu katika magereza. Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza hafla hiyo.
Maandalizi ya sherehe ya kufuzu kwa maafisa wa cheo cha kadet wa magereza itakayoandaliwa Jumatatu ijayo katika chuo cha mafunzo kwa makurutu wa magereza huko Ruiru yanakaribia kukamilika. Maafisa 222 wakiwemo wanawake 84 na wanaume 138 ambao wamestahimili kipindi cha miezi 13 cha mafunzo kabambe watafuzu kuwa makadeti.
Wear your uniform with pride and dignity, abiding by the code of conduct and committed to the service of the people. Serve your country with pride.
Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza hafla hiyo. Katibu wa idara ya magereza Mary Muthoni, wakati wa ziara ukaguzi wa maandalizi ya sherehe hiyo katika chuo cha mafunzo kwa makurutu wa magereza huko Ruiru, alisema serikali imeanzisha mipango ya kupunguza msongamano katika magereza ili kuhakikisha magereza ya humo nchini yanafikia viwango vinavyohitajika.
We are not just talking that we are congested and doing nothing about it. Today, as we speak, our CSO judges in Thika and Kiambu counties reviewing some of the petty cases that are in there so that we can see that congestion reducing.
Wakati huo huo, Muthoni alibainisha kwamba idara ya magereza itamakinika na ajenda ya rais ya kupanda miti kwa njia ya kuhifadhi mazingira.
This campaign will increase the national tree cover to 30%, and us being the larger force among other forces and among many other units in the country, it would be important that from here, wherever you will be, have the campaign in your fingertips and in your actions. Take advantage of the rainy season to plant as many trees as you can in various stations that you will be posted to, and make it your first legacy as a prison cadet.
Baada ya hafla hiyo, Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi hospitali ya mafunzo ya matibabu maalum ya Wanini Kireri. Timothy Kipnusu, Darubini.